Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lil muslimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi ma yujadilu fillahi bighairi ilmi wala huda wala kitabin munir. Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Sifa njema zote na shukrani zote hakika zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amemteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu na ni uongofu na ni rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao. Ama Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki tujalia kuweza kuangalia kina sababu kuu ya matatizo katika jamii tuliokuwa nayo, ama maharibiko ama mpasuko tuliokuwa nao katika umma wa Kiislamu, na hakuna njia nyingine yote ya kurejea kurekebisha katika hapa au katika hali inayoendelea isipokuwa kurudi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo kubwa la kuangalia sisi wapi Waislamu tunakosea ili turekebishe, labda biidhnillah kwa taufiki Allah subhanahu wa ta'ala umma huu unaweza ukapata sehemu ukapata suluhu wa matatizo yao. Lakini kubwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea moja katika matatizo makubwa tuliokuwa nayo ni kwamba kuna watu wao hupenda kufanya majadiliano juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wao hupenda kujadili, hupenda malumbano juu ya swala zima la kumwongelea Allah subhanahu wa ta'ala ama kuongelea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wanaofanya hivyo kwanza wao hawana elimu ya kufanya hivyo. Tena watu wenyewe wenye kufanya hayo hawala huda, hawana uongofu. Lakini pia watu wenyewe wanaofanya hivyo wala kitabu mniri, hawana kitabu chenye nuru, kwamba tukisema wao ukitoa katika fikra zao ama katika sehemu nyingine, lakini sio kwenye kitabu chenye nuru. Kwa nimesema ni jambo kubwa ama jambo la muhimu sana kuangalia sifa hizi. Hizi sifa tatu ni lazima tuziangalie kwa makini ili tupate kufahamu na tupate kujua wale ambao sisi tunaelekea kusikiza labda fatwa zao, ambao sisi tunaelekea kupata kujua na kutafuta suluhisho matatizo tuliokuwa nao, tutaweza pata kupima vipi. Tutapima ni kupima ni kupitia kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kaeleza sifa hizi tatu. Kwa hiyo yoyote mwenye kuangalia swala la dini, basi lazima sisi tumwangalie kwa upeo katika sifa hizi tatu. Kwa hiyo jana ama katika sehemu iliyopita tuliangalia sifa hii ya ilmu na tukamweleza ni mtu gani mwenye ilmu, lakini leo tutaangalia sifa ya pili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema uongofu, kwamba huyu mtu mwenyewe anaongelea swala hili kwamba hana uongofu. Kwa hiyo lazima kwamba huyu anaongelea swala la dini kwamba sisi wenyewe tu tunamwangalia kwamba anaonekana kwamba yeye mwenyewe kwamba kastaikimu katika masuala yale, kwamba yeye mwenyewe anaongea ni mfano kwetu sisi, ikiwa kwamba anaongelea swala la halali na haramu, yeye ndo wa kwanza katika yale kuendea halali na yeye ndo wa kwanza katika yale kujiepusha na haramu, kwamba yeye si msemaji tu katika masuala ya dini, bali na yeye ni katika watekelezaji wakubwa katika yale ambayo yeye ananena ama anasema. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sisi katika Qur'ani hakutuacha kutuonesha sifa gani ya mtu ambaye anakuwa mwongofu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema katika sura Yasini, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muqtadun, kwamba mfateni au mafateni wale ambao au yule ambaye kwanza hataki ujira kutoka kwenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hajataja sifa ya uongofu wa hum muqtadun, kwanza akataja kitu nyuma yake kuashiria hilo swala la uongofu, kwamba hawa wanaokufikishieni nyinyi, hawa wanaokuitieni katika jambo hili la kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza wao hawaangalii ujira, malipo ya aina yote kutoka kwenu. Kwa hiyo inamaanisha swala kuu la kuangalia katika swala hili la uongofu ni swala, kwa nini mtu anafanya jambo fulani, kwa nini, nini makusudio ya yeye kufanya hili swala la dini, kwamba yeye anaposimama anapoongelea swala la dini, nini makusudio yake, nini lengo lake, yeye anawaita watu kumwelekea nani? Kwa Kwa hiyo ikiwa mtu yote anasimama kwenye dini, anaongelea masuala ya dini, lakini makusudio kwamba yeye awe maarufu, kwamba watu wanamsikiliza yeye, kwamba mwingine yote asisikilizwe isipokuwa yeye, wengine wote wana haki ya kusikilizwa isipokuwa yeye. Sasa huyu tunaanza kumtia shaka kwamba huyu sio makusudi ya dini. Mtume wa sallam hakuwa kusema hivyo kwamba watoto wasisikilizwe nisikilizwe mimi peke yangu. La, hata Allah subhanahu wa ta'ala aliposema swala la wale ambao wenye kusikiliza, Allah kusema wanasikiliza wasikiliza, la, asema alladhina stami'una alqaula fattabi'una ahsana, wale ambao wanasikiliza kauli wakamsikiliza huyu na yule pale, lakini wakaanza kuchekecha, wakaangalia lilo zuri. Kwa hiyo ikafika sehemu huyu mtu ambaye sisi tunamwangalia akawa yeye anafanya hili ama kwa kutaka yeye kwamba ndo maarufu, kwamba yeye ndio atambulike, ama mwingine akanafanya hivi ili watu wamwamini kwamba yeye ndo mwenye kushika amana, ama mwingine anafanya ili kwa yeye ndo kila sehemu awe kwamba anatambulika, bwana shekhe umaarufu, ama awe karibu na watu fulani, viongozi, matajiri fulani, ama anatafuta kwa ajili ya maslahi ya dunia kwamba mimi hapa niko shekhe, basi mambo yangu atakuwa anakwenda sawa, kwamba atakuwa anaangalia katika swala la kiulimwengu kwamba yeye nafsi yake akaitanguliza, akawa yeye anategemea malipo nje ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu kakosa uongofu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa ndo katuwekea sisi kila mmoja kwamba ajipime. Tunachoongelea kwamba mimi na wewe, Allah kaelezea watu kwamba watu wenyewe wanapenda majadiliano, lakini hawana sifa ya kwanza elimu, lakini ya pili uongofu, kwamba lile wanalofanya sio tu kwamba hawana ilmu, lakini pia wao wenyewe ukiwaangalia hawaendani na ule ujumbe wanaobeba. Kwa hiyo lazima sisi tukitaka kuelekea katika jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kila mmoja kwanza aangalie nia yake, kwa nini anafanya swala hili. Ikiwa anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, kwamba yeye anategemea ujira wake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Lakini ikiwa kwamba mimi nafanya ama naongelea swala la dini, natoa fatwa hii kwa sababu kuna kiongozi fulani ninamfurahisha, ama kuna mimi bosi wangu fulani, hili yeye atafanya mimi nitapata maslahi yangu atakaa sawa, ama mimi nitapata cheo, ama mimi ndio nitambulika, nitapata sehemu fulani katika maisha yangu, ama mambo yangu yatakuwa sawa, basi fahamu ndugu yangu Waislamu ama ndugu zangu Waislamu kwamba swala hili katika Uislamu, katika hii sifa pili, basi itakuwa imekosekana. Ndio maana yule bwana alipokuwa anaambia watu wake, hawa huyu kwa nini hawa muwafate? Kwa sababu hawa watu wao, hawa watu sifa yao kubwa, wao hawataki ujira, hawataki chochote kwa kwenu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akataja wale watu wenye sifa, wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nutimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura, kwamba wao hawataki chochote, hawataki malipo wala kushukuriwa wao, kama labda mimi mtalipa au jamani ahsantum, wao hawataki. La nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtari. Sasa hawa ndio watu Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba wao hawaangalii kwa watu wao, kwamba mimi nikifanya hili nategemea kwa ana, ila wanafanya liwajhi llahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio uongofu. Kwa hiyo tunapoangalia uongofu na wale ambao katika kufanya sala hili ama sala dini, katika swala kutoa fatwa, katika maswala kuangalia jamii, kwanza wawe na nia hizi kwamba wao wanafanya hili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kila mmoja, ikiwa hawa maulama wetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ilmu, kisha na wao wakaishi kwa ajili ya Allah, kwamba wakafanya hili kwa kutegemea malipo kutoka kwa Allah, sio malipo ya aina yote, sio kutoka kwa viongozi, sio kutoka kwa matajiri, sio katika kuangalia katika hali hizi za kidunia, wakanafanya kwa ajili ya kufurahisha watu wengine, ama kwa ajili jambo hili litampendezesha mtu fulani ama watu fulani, basi haya ndio yatakuwa maharibiko tuliokuwa nayo. Kwa ni jambo kubwa ndugu zangu Waislamu, najifunza kupitia katika sala hili kwamba sifa ya pili katika masala haya ya kustakimu ama kuangalia katika masala dini ama katika fatwa, basi ni lazima kwetu sisi tusiangalie ujira popote, malipo aina yote kwa mtu yote isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa sisi tunategemea kutoka malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutafanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa sisi tutaangalia malipo kutoka kwa wengine si kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutakuwa tunafanya kazi wale. Kwa hiyo mtu yote anapotaka kuliongelea jambo la Allah, anapotaka kumwangalia Allah, kwanza hafahamu yeye analofanya, malipo yake yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na kwa hiyo alifanya vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka. Kikubwa ndugu zangu Waislamu, tuwe kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tujipambe na sifa hizi tatu, huenda jamii yetu tukapatikana ule mshikamano kwa kitu kimoja, ikiwa kila mmoja anafanya kwa ajili ya Allah, akategemea kwamba kuna siku tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa kwa yale tuliyotenda. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi pamoja na wacha Mungu na tufulie pamoja na wacha Mungu. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.